Ukweli sio jambo la kawaida. Tumekuwa watu wa kwanza tu baada ya yeye kupata ajali kupigiwa simu. Tulikuwa tupate safari ya pamoja, tunafungua biashara yetu nyingine, kiwanda kingine kule Mwanza. Tumepanga safari kuondoka pamoja. Siku moja kabla ya safari akatumiwa email na watu wa TRA kwamba wanakuja kufanya ukaguzi pale kiwandani. Kwa hiyo ikanilazimu mimi kuondoka na meneja wengine, kumwacha yeye akipambana na mahesabu na watu wa TRA kama kazi yake ilivyo kwenye kampuni. Sisi tukazunguka kwenda Mwanza, kuzunguka mpaka kutokea Mbeya. Siku ya mwisho narudi, alikuwepo ofisini akinisubiri. Nikamwambia kapumzike nyumbani, tutaonana asubuhi, mimi nimechoka, nimesafiri wiki nzima. Maana aliondoka Ijumaa nikarudi Ijumaa. Ilipofika saa 2 usiku ikapigwa simu ya mke wangu kupewa taarifa ya ajali iliyotokea kule. Kwanza kwa kile kitendo na ukaribu wangu na Goodluck, mimi nilitoka na msaidizi wangu alikuja, lakini niliendesha gari mwenyewe. Yaani sikupoteza hata muda wa kutafuta kama mtu aniendeshe. Niliondoka mimi na mke wangu na msaidizi wangu akiwa nyuma anashangaa ni what happens. Nikaendesha gari mpaka Kondoa. Mpaka tunafika eneo la tukio kule Chenene, tukiwa watu wa kwanza kufika. Wakati huo nimeshampigia daktari wa kampuni, nimeshampigia meneja wa logistics, wao pia watufuate nyuma. Tumeshafanya mipango Benjamin Mkapa, tulishatafuta ndege in case kumetokea changamoto ili aweze kupata matibabu. Tukiwa njiani tukaambiwa ndugu yetu hatunaye, ametutoka. Lakini bado nikajikaza, nikafika pale, tukaweka mambo yote vizuri, tukarudi Babati. Kipekee kabisa niwashukuru watu wachache sana. Nasema kipekee kwa sababu ina makusudi ya kipekee. Unapopata changamoto utamjua ndugu yako, utamjua rafiki yako, utamjua nani kweli ana uchungu na wewe. Mr. Raston Gabusha pamoja na mke wako, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana. Hawa ndugu walikuwa Nairobi. Nilipopata tu taarifa kuwajulisha watu, waliwasha gari kutoka Nairobi wakakimbia, na usiku huo walifika nyumbani kwangu usiku huo, na tukaanza mipango yote tukiwa pamoja wakinisaidia. Lakini kipekee pia nimshukuru Mr. Manu Emmanuel Molel au Manu Hardware. Brother, nikushukuru. Nimeiona imani yako, nimeuona Ukristo wako. Asante. Nitaendelea kukutamka na kukutaja siku zote za maisha yangu kwa sababu umetufaa wakati wa dhiki yetu. Kipekee ni washukuru uongozi wote wa mkoa wa Manyara. Jana wamefika viongozi wote, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wote mmefika, mlikuwa pamoja na sisi. Jeshi la polisi, kanisa, ni washukuru kwa kweli. Asanteni sana. Shemeji yangu Loveness, kweli Goodluck Didas Silayo ametutoka. Lakini Silayo alijenga msingi kwenye mioyo yetu, alijijenga kwetu sisi wafanyakazi wenzake, hata jamii ambayo inamzunguka. Leo nimekuja na salamu chache. Nimekuja na salamu ya kwanza kutoka kwa aliyekuwa rafiki yake wakifanya kazi pale Banana Investment, akiitwa Mr. Davis au David Evodi. Mr. David Evodi alikuwa ni mtu naye wa karibu sana na Silayo. Aliajiriwa nyuma yetu, lakini alikuwa idara ya uhasibu, sasa hivi anafanya kazi TRA huko kule Dar es Salaam. Yeye amesema nifikishe salamu za pole, lakini pia nikwambie karo ya watoto wake Silayo kwa mwakani atalipa yote yeye. Lakini sasa mimi na kampuni ambayo naiongoza ya Mati Super Brands Limited na Mati Group, watoto wa Silayo ni watoto wetu. Sisi tukuahidi tutakuwa na wewe bega kwa bega siku zote. Silayo amekuwa na biashara zake hapa Babati ambazo wewe ulikuwa ukizisimamia. Tuko na wewe kukusaidia, kukusapoti, kuhakikisha biashara yako haifeli. Lakini ya pili, watoto wetu usiwaite kwamba huu utakuwa ni mzigo au ni nini. Sisi baba zake tupo. Watoto wa Silayo watasoma as long as tuko hai mpaka atakapomaliza chuo kikuu pasipo kutoa pesa yoyote. Sisi tutawasaidia. Na ukipata changamoto yoyote, sisi tupo kukusaidia. Pale kampuni kweli Silayo ametutoka, lakini wewe tunakutambua.
Karibu muda wowote. Njoo uzungumze na sisi. Wale mameneja wote ambao wako na Silayo mnafahamiana nao, njoo umuone yeyote. Hata mimi ukiwepo njoo, milango yangu iko wazi. Karibu tuzungumze na wewe. Karibu sana. Kipekee nimshukuru pia mchungaji Hananja. Baba mchungaji, tumefurahi. Umetuhubiria neno, tunakupenda. Umefunga safari yako kutoka Dar es Salaam, SGR, basi mpaka umefika. Baba, tunakushukuru. Mr. Olomi, pole babangu, pole sana. Wale vijana uliowalea na ukifurahia maisha yao, leo mmoja ametutoka. Najua kwa watu wote ambao wamekusanyika hapa, kama tungekuwa tunaweza Silayo aamke, nadhani kila mtu ombi lake la kwanza ingekuwa Silayo aamke. Neno la kuumiza sana. Mimi hata nilipopewa taarifa bado nilikuwa siamini, nilikuwa nasema nikifika nikimuita ataamka tuondoke. Na nilifika nikamuita nikitegemea kwamba Silayo ataamka, kwa sababu alikuwa na imani. Si kitu cha kufikiria haraka kwa mtu wa namna hii kuondoka, lakini Mungu ana fumbo kubwa sana kwenye kifo. Hata mimi nimejifunza sana. Silayo tumefanya mabadiliko ya kampuni yetu. Tumetengeneza nafasi mpya, tumepandisha watu vyeo, tumetengeneza makampuni mengine. Tukafanya mambo yetu mimi na Silayo kwa siri. Tukamappoint Deputy MD Dorini. Tukamalizia kujenga ofisi mpya kwa mipango ambayo tumetengeneza na Silayo. Tukazungumza mipango yetu vizuri, tusitoe siri. Juzi siku moja kabla ya Silayo kufariki, alihamia kwenye ofisi yangu ili mimi nikirudi tukae kikao nimtangaze kama mkurugenzi mtendaji mpya wa kampuni. Ameingia ofisini siku moja, ametoka kwenda Dodoma kuonana na watu wa TRA, akaishia njiani. Na tulikuwa tukizungumza kwamba Silayo, mimi nakuandaa wewe as my successor, nikiondoka wasaidie watoto wangu au na wewe uandae watoto wangu kuja kuchukua sehemu ambapo wewe upo. Leo watoto wangu na mimi pia bado wadogo. Silayo nilikuwa nikimtegemea kuja kushika sehemu yangu, amelala. Najaribu kujitikisa kila wakati nione kama labda ni ndoto niamke, najikuta bado ile hali nilionayo bado iko pale pale. Tuliajiriwa tukiwa vijana wadogo sana kwa Mzee Olomi. Mimi nilimshinda Silayo kama miaka 7 tu. Silayo leo alikuwa anatimiza miaka 40, mimi nilikuwa nafikisha miaka 47. Lakini tulikuwa wadogo, machachari, wachapakazi. Kazi tuliyofanya kila mtu ameiona. Hata ukienda pale ukiuliza atakwambia hawa vijana walikuwa vijana wa pekee sana. Lakini haya yote ilikuwa ni imani, upendo, uaminifu na kuwajibika. Poleni ndugu zangu kwa haya machache. Niwape pole sana. Ndugu zetu wametupa rambirambi, wafanyakazi wa Mati Superbrand wamechanga pesa. Kila mtu kwa uwezo wake, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 5000, mwenye 10,000, mwenye ngapi. Tukasema japo watoto wa Silayo na familia Silayo bado ni familia yetu, tuendelee kuwa nayo, lakini tuonyeshe moyo, angalau tutoe chochote kama wafanyakazi wao wenyewe bila ya mimi. Mimi wakaniachia kwamba mimi nifanye shughuli zote za msiba, alafu wao watoe rambirambi. Kwa hiyo wafanyakazi wao na baadhi ya marafiki zetu wamechanga pesa ambazo watamwekea mke wa Silayo kwenye akaunti. Wamechanga jumla ya shilingi milioni 26,422,000 ambazo watazikabidhi kwako. Kwa kusema machache, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante mkuu wa jimbo, nashukuru baba, asante.
Asante sana mkurugenzi, mwenyekiti wa makampuni ya Mati Superbrand. Basi baada ya mazungumzo hayo, naomba nitumie fursa hii ili kusudi baadaye Hakuna atakayezungumza ili tuendelee na utaratibu mwingine. Kwa
Ukiwa Arusha na unahitaji sehemu nzuri ya kufikia, karibu Arusha Kondo Hotel iliyopo katikati ya jiji la Arusha na karibu na huduma zote muhimu. Licha ya kuwa katikati ya jiji, Arusha Kondo Hotel ina mazingira tulivu na salama. Hiki hapa ni chumba cha single kikubwa, safi, chenye mpangilio mzuri.